Sasa wewe umetoka kazini, ulitakiwa uende nyumbani kupumzika, lakini umepitilizia hapa. Yeye ndo alitakiwa na mimi muda huu.
Hakuna kitu nahitaji kutoka kwako zaidi ya wewe kukaa mbali na anga zangu.
Kwa hiyo hii ndio sababu unanichukia, kwa sababu unamsaliti ndugu yako.
Tuseme hii na nyingine nyingi.
Asante baba, mimi nikutoe wasiwasi. Hizi ziko katika mikono salama. Nitakachofanya mimi nitaenda kukagua hilo eneo ili nijue linafaa kwa biashara gani, alafu mimi na wewe tutazungumza.
Ni mimi Loveness. Samahani, tunaweza kuongea kidogo kama una muda? Hapana. Samahani kama nitakuwa nimeingilia mahusiano yako, lakini nimeona nikuulize.
Asante baba, mimi nikutoe wasiwasi. Hizi ziko katika mikono salama. Nitakachofanya mimi nitaenda kukagua hilo eneo ili nijue linafaa kwa biashara gani, alafu mimi na wewe tutazungumza.
Majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. Oh Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina haya, unafahamu wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike. Sura yako ndo dawa kwako mgonjwa.
Kuna shida?
Kwa nini?
Toka jana umekaa kimya.
Hamna kitu.
Loveness, unaweza kuniamini na kuniambia chochote kile.
Ndiyo, lakini hamna kitu kweli tena.
Sawa, lakini najua kuna kitu kinakusumbua. Ujue nakujua sana Loveness, eh? Ukijisikia kuongea utaniambia.
Unayaonaje mahusiano ya Kendi na Boni?
Hicho ndo kinachokusumbua?
Hapana, nimeuliza tu.
Boni ni kijana mzuri na mchapakazi. Kwa hiyo na uhakika atamfanya Kendi awe na furaha. Hivyo sina kipingamizi. Vipi, una kipingamizi?
Sina pingamizi, nakubaliana na wewe. Boni ni mwanaume mzuri na isitoshe ameokoa maisha yako zaidi ya mara mbili, hivyo sina pingamizi.
Hata mama amemkubali. Si unajua alivyo mgumu kukubali watu yule.
Najua.
Namwombea Mungu waweze kufanikisha malengo yao na waoane.
Ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea, moyo pole. Ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. Oh Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Kila nalofanya Kwa ubaya binadamu nafsi zao hazina haya, unafahamu.
Tena umekuwa wife material.
Asante wifi.
Yaani watoto wako wana bahati sana kupata mama kama wewe.
Ndiyo,
Hivi ule ujauzito wako ulioharibika ulikuwa na miezi mingapi vile?
kama miwili hivi.
Kama ina maana huna uhakika. Mimba ulibeba mwenyewe na ulikuwa unakwenda clinic. Ila na uhakika kadi ya clinic itakuwa inaonyesha.
Ulipewa kadi?
Jamani, tunaweza kuacha kuzungumzia hili tafadhali?
Kwa nini?
Hivi mnajua maumivu ya kumpoteza mtoto ambaye hujamuona na ulitegemea kumuona kwa muda mrefu?
Sijui, kwa sababu mtoto hamna. Huo uchungu unatokea wapi?
Hebu acha kufanya mzaha kwa kila kitu Lati. Mimi nimempoteza mtoto hapa. Nafanya kila kitu ili niweze kusonga mbele.
Inatosha Lati. Kwani ilikuwa ya nini uzungumzie haya?
Mtu ambaye unataka kumlipizia kisasi na unatamani alale nje akiwa ananyeshewa na mvua. Aya, huruma hiyo inatokea wapi?
Haijalishi ni kisasi Lati, lakini yule alikuwa ni mtoto wangu.
Yaani mtu umesomea sheria, una akili nzito kama nini?
Akili zangu na mimba zinahusiana na nini sasa?
Mama, unataka nini lakini? Samahani mama, nilikuwa bize kidogo. Kuna nini tena? Sawa.
Ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea, moyo pole.
Dadangu, unaumwa? Umekuwa hivi tangu jana. Kama nilikosea kuongea na wewe namna ile, naomba unisamehe. Mimi nilikuwa nawafikiria wote wawili.
Ulikuwa sahihi Love. Nimeamua kuachana na Boni. Sitaki kumuumiza. Sijui hata ilikuwaje nikajisahau jamani. Laiti kama usingenikumbusha, sijui ningeishia wapi.
Usiseme hivyo. Dunia imebadilika. Nenda kaongee na Boni, mwambie ukweli. Uamuzi wowote atakaofanya hapo mbele kwako ni sawa. Ni bora kujaribu, huwezi jua. Anaweza kukukubali na hali yako. Yapo mahusiano mengi ya watu na wanaishi vizuri tu. Mwingine ana maambukizi na mwingine hana. Dunia imebadilika na wewe ni msomi, unalijua hilo.
Hapana. Itakuwaje kama akikataa kuniangalia hata usoni? Naogopa sana Love. Siwezi.
Usilie basi, nyamaza, kila kitu kitakuwa sawa, usijali.
Mama, umesema una kitu cha kuniambia.
Tumekaa hapa naye kageuka bubu.
Chukua
Ni nini hiki?
dawa hiyo, nimepata kwa mtaalamu. Kuna rafiki yangu mmoja kanipeleka huko, huyo mzee yuko vizuri sana kwa mambo ya uzazi. Kuna watu wengine wanapata mpaka watoto mapacha.
Mama, hivi unajua kama imepimwa na daktari bingwa?
Mimi sijali katika jambo la wewe kupata mtoto, hata kama nikiambiwa kinyesi ni dawa, utalamba.
Mama,
Utakunywa hiyo dawa asubuhi na usiku. Usitupe, nimepoteza hela zangu hapo. Na nyingine ukiwa tayari utakwenda kufanyiwa.
baba sema kitu basi.
Yeah.
Usitake kuniambia kwamba wewe hutaki tupate mjukuu wetu wenyewe. Usitake kuniambia kwamba kizazi chako hapa ndio kimeishia. Usiseme unamwamini sana Dennis eti kiasi kwamba hata Tina asipompatia mtoto hatotoka nje kutafuta. Gamba, mimi na wewe hatutaishi milele. Na kama tunataka kuhakikisha nafasi ya Tina haibadiliki kwenye maisha ya Dennis, basi apate mtoto. Na kama mnaona mimi naongea uongo, tupeni hizo dawa.
Ndo niko mwenyewe hapa.
Sikuelewi.
Nimekuona tu ulivyonyong'onyea baada ya kuniona mimi hapa. Ulitegemea utamkuta Kendi.
Hamna bwana.
Siamini kabisa rafiki yangu. Yaani unanichunia hivi hivi.
Acha hizo ndugu bwana.
Sawa? Kuna nini? Mbona kama una sita kusema?
Kendi yupo?
Ndiyo yupo. Vipi bwana?
Naona hapokei simu zangu tangu jana.
Apokee simu zako, mmegombana au?
Hapana. Bwana, kitu kilikuwa sawa tu. Ghafla tu naona hapokei simu zangu wala jibu message. Na sasa hivi simu yake imezima kabisa.
Yupo na alikuwa amelala siku nzima. Amekula vizuri tu kama kawaida. Itakuwa kuna sehemu wewe umemkosea.
Sijamkosea.
Hivyo unawajua wanawake vizuri? Wanawake wana lugha yao ambao wanaongea wenyewe wanaelewana. Ukisema wewe uongee lugha yao unafeli. Lazima uwaelewe.
Sasa mbona sijakosea?
Ndiyo. Wao wana mambo yao tu. Wewe mfikiria, unaondoka asubuhi kwenda kazini, unarudi jioni unamkuta mwenzako kununia. Alafu ukiangalia ukuwa naye kutwa nzima wala hujaongea naye.
Hata sielewi nimekosea wapi.
Boni, mpe muda mpaka kesho, nafikiri atakuwa sawa. Unajua Kendi hawezi kukaa na fundo kwa muda mrefu.
Da. Haya.
Unafanya nini?
Ah, we. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina haya, unafahamu. Wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.